Yes bwana, tunakusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans kuweza kutamatika. Bwana, Yanga hii leo kwenye mchezo huu wa NBC Premier League, mchezo wa kwanza, ameweza kumbugiza Namungo goli 3-1. Bwana, msimamo upo kama ifuatavyo, ambapo hii leo mara baada ya mchezo kuweza kutamatika muda huu, bwana, Yanga tayari yupo kwenye jedwali na kama ifuatavyo, tunakusogezea jedwali hili la msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Bwana, nafasi ya 16 ni Fountain Gate, amecheza mchezo mmoja akiwa hana hata pointi moja. Wa 15 ni Namungo mwenye mchezo mmoja naye akiwa hana hata pointi moja. Wa 14 ni Coastal Union, mchezo mmoja akiwa hana hata pointi. Bwana, wa 13 ni Mbeya City akiwa na mchezo mmoja akiwa hana hata pointi. Bwana, wa 12 ni TRA, hajacheza mchezo wowote na hana pointi yoyote. Bwana, wa 11 ni JKT Tanzania, bado hajacheza mchezo wowote na hana hata pointi, huku wa 10 ni Kagera Sugar, bado hajacheza mchezo wowote. Bwana, wa tisa ni Mnyama Simba Sports Club, hajacheza mchezo wowote, huku wa nane bwana ni Dodoma Jiji akiwa na mchezo mmoja na pointi yake moja, huku wa saba ni Pamba Jiji, mchezo mmoja pointi moja. Wa sita ni Polisi Tanzania, mchezo mmoja pointi moja, huku wa tano ni Azam Football Club akiwa na mchezo mmoja pointi moja, huku wa nne ni Mashujaa bwana akiwa amecheza mchezo wake mmoja na akiwa na pointi zake tatu. Bwana, watatu ni Geita Gold akiwa na mchezo wake mmoja ambao ameweza kucheza huku akiwa na pointi zake tatu, huku wa pili sasa ni wananchi Young Africans. Bwana, Young Africans mara baada ya hii leo kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Bwana, ameweza kuwa na pointi zake tatu akiwa amecheza mchezo wake mmoja. Bwana, huku Singida Black Stars bwana akiwa na mchezo mmoja na pointi zake tatu akiwa nafasi ya kwanza. Bwana, utofauti wa Singida na Young Africans, bwana, Yanga ameweza kuruhusu goli huku Singida Black Stars hakuweza kuruhusu goli. Kwa hivyo Singida waliweza kumaliza kwa ushindi wa goli 3-0, huku Young Africans hii leo ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Hicho ndicho kimeweza kuifanya klabu ya Young Africans ishike nafasi ya pili ikiwa na deni la goli moja ambalo ameweza kuliruhusu dhidi ya hawa Namungo wauaji wa Kusini. Bwana, nini maoni yako sasa kwa shabiki wa klabu ya Young Africans juu ya taarifa hizi? Nini maoni yako kwa wewe shabiki unaweza kufuatilia mpira wa miguu hapa nchini Tanzania? Bwana, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pale mpira utakapoweza kutamatika. Basi kwa wewe unaweza kusubscribe, ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.